Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kusalimu ndugu katika jina la Yesu. Tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi inayotuzinga kwa wepesi. Usipoweka kando mzigo mzito, hautaweza kumwona Mungu. Ili umuone Mungu, lazima uweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile inayokuzinga kwa upesi. Yesu anasemaje katika kitabu cha Mathayo 11 na mstari wa 28? Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Je, mzigo alioongelea Yesu ni mzigo aina gani? Je, ni dhambi kama watu wengine wanavyosema? La hasha. Biblia inasema mwapotea kwa sababu ya hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 23. Acha tukaangalie mzigo. Yesu aliongelea mzigo gani? Mathayo 23. Mathayo 23 anasemaje? Kitabu cha Injili ya Mathayo sura yake ni ya 23. Injili ya Mathayo sura yake ni ya 23 na tutasoma mstari mmoja tu. Anasema mstari ule wa 4, wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Mizigo mizito. Sasa anapoongelea mizigo mizito, anamaanisha nini Bwana wetu Yesu Kristo? Hapa alikuwa anaongelea kwa habari ya watu wametwika sana, watu walikuwa wamebebeshwa mizigo. Mizigo nini? Ya sheria. Wamewekewa, wamelundikiwa sheria. Mafarisayo wamewarundikia watu sheria ambao hata wenyewe hawazibebi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamelundikiwa ni sheria ambazo hata wenyewe hawazibebi. Ndio maana Yesu akasema, mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, maana mzigo wangu ni laini, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yesu anawaita watu wajifunze kwake. Kwa nini wajifunze kwake? Wapate burudiko la moyo. Sasa watu leo wamefungwa na mizigo ya dini, mizigo ya madhehebu. Dhehebu limewafunga watu, watu wamefungwa kwenye madhehebu, wamefungwa kwenye dini, hakuna uweni, wamelundikiwa mizigo hivi. Hata wachungaji wao wabebi, hata wainjilisti wao wabebi, lakini wamefungwa kwenye mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wameelemewa, kama ninavyosema, watu wengi wameelemewa na mizigo ya nini? Ya sheria za dini na madhehebu. Kama Mafarisayo, watu wametwika madhehebu. Kuna baadhi ya dini wanasema usipotoa fungu la kumi unatengwa. Baadhi ya dini usipotoa fungu la kumi wewe sio mwaminifu. Mambo mengine fanya, ila toa fungu la kumi. Mizigo, wamebebeshwa mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia wengine wameelemewa na tamaduni za kibinadamu ambazo viongozi wao wa kidini waliwalazimisha kufuata tamaduni za kibinadamu, kuwabatiza watoto wadogo, kuwaombea wafu, kwenda makaburini kuomba mizimu, tamaduni za kibinadamu ambazo ni za kishetani, kwamba hutaki kuoa ili umtumikie Mungu, ili umtumikie Mungu kaa hivyo hivyo ulivyo, mwanaume usioe, mwanamke usioe, mahali usile vyakula hivi. Tamaduni za kishetani ambazo wengi wamefungwa. Ndio maana Yesu anasema usifungiwe nila, kupitia Mtume Paulo anasema usifungiwe nila pamoja na wasioamini kwa jinsi sivyo sawa sawa. Pana urafiki gani kati ya nuru na giza? Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Pana mapatano gani? Usifungiwe nila katika Wakorintho wa pili sura 6 kuanzia mstari wa 18, wa 14. Yesu anasema nila yangu ni laini, nila yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nila ya Kristo ni laini. Maanake uwe chini ya mwongozo wa nani? Wa Yesu Kristo. Maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Lakini viongozi wa dini na dhehebu sio wapole na wala sio wanyenyekevu. Mpaka umuone kiongozi wa dini, askofu, mtume na nabii, mpaka umuone, sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi kumuona mtume na nabii. Wengine unaona kwa fedha, kwa gharama, ili akuuzie kichupa, nataka umuone kwa fedha na kwa gharama. Sio Yesu. Yesu ni mnyenyekevu na ni mpole. Au manabii na mitume au wachungaji walioinjilishwa leo, akishaota kitambi na kanisa na washirika wengi, kuisha habari. Kumuona utapanga foleni. Tena utamuona kwa fedha. Ndivyo alivyo, utamuona kwa gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema njoni kwangu nyote mnaotaabika, mnaoelemewa na mizigo, mizigo ya sheria za dini. Kwa Kristo hakuna sheria za dini, kuna sheria ya Kristo tu. Kuna sheria za madhehebu zinazowafunga watu kwenye kongwa na kuwatupa kwenye shimo, ambazo wamefungwa na viongozi wa dini, viongozi wa madhehebu wamewafunga.
Watu wanabaki wanaenda tu na vimini vyao na masuruali yao na maeleni yao, lakini wamefungwa na zile tamaduni za kidini na za kibinadamu. Yesu anasema nitawapumzisha, atakupumzisha na hizo mizigo ya dini ambao umerundikiwa mchango lukuki, mara kumtegemeza nani, mara kufanya nini, mara lukuki ambazo hata wenyewe hawagusi na wazishiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukueni nira ya Kristo, jifunge kwa Kristo. Nira ya Kristo ni laini, ni laini. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nini? Nira yangu ni laini na mzigo. Ukitaka upate raha kwenye nafsi ni kuwa kwenye wokovu. Nilipotoka kwenye dini nina uweni na nina furaha kubwa. Unajua kwenye dini tulikuwa na tabu, yaani unaenda mpaka unafikiria itakuwaje leo kinini kitazaliwa kwenye dini. Yaani hiki nini kitazaliwa. Unalazimishwa kutoa, lazima utoe, lazima kutoa, tunatoa tena kwa moyo kama tunavyowaambia, na wewe ninakwambia hapa tuko tunaendelea na ujenzi wa kanisa. Hatulazimishi watu kutoa. Mungu ndiye anayewagusa watu kama anavyokuambia wewe ambao umebarikiwa. Tuko tunaendelea na ujenzi kama unavyoona hili kanisa. Kama Bwana amekujalia toa tena kwa moyo, sio kwa kulazimisha. Lakini unakuta mtu anamwambia usipotoa Bwana atakufinyanga, Bwana atakupiga, atakuhangaisha. Toa, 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 yaani unamlazimisha mtu atoe. Hatulazimishi. Yesu hakuwahi kulazimisha watu kutoa. Yesu alikuwa anawaambia watu muhimu, uza mali zako kawape maskini. Anawaambia mtu mwenyewe anachagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Viongozi wengi wa dini wakali, wakandamizaji, wanawakandamiza watu, wanaonea watu. Yesu alikuwa mwenye fadhili, mnyenyekevu, mwenye kufikika kiurahisi. Hebu ona mchungaji wako anafika kirahisi, askofu wako akija ndo mnatandika na makapeti apite juu yake, akija ndo mnapiga na magoti, baba baba baba. Hatukatai kuwaheshimu, lazima tuheshimu, lazima tuheshimu, lakini heshima ya kiungu hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo viongozi wa dini hadi wafikie ni kazi sana. Yesu asema ujifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Jifunze kwa Kristo, utapata raha nafsini mwako. Jifunze kuenenda kama Kristo alivyoenenda, utapata raha nafsini mwako. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki sana. Acha nikwambie jambo moja, kwamba weka hazina yako mahali ambapo nondo wala kutu havitaondoa. Tuko tunaendelea na ujenzi mahali hapa, lakini pia kuna ujio wa Nabii Aston Adam ambaye hapa Mbinga mwezi wa 6. Tuko tunaendelea na maandalizi ya kukamilisha hema hili, lakini pia kwa ajili ya kuandaa nauli kwa ajili ya mtumishi wa Bwana na mkalimani wake. Waweza kushiriki kwa sadaka yoyote ulionayo. Tunahitaji kama milioni 6 za nauli na kuwafadhili watakapokuwepo mahali hapa. Waweza kuwa mmoja ya watu ambao watasimama na kusudi hili, lakini pia tuko tunaendelea na ujenzi. Waweza kusimama pia na jambo hili na Mungu akakukumbuka, ukaweka katika madhabahu ya Bwana, madhabahu ambayo tunahubiri kweli, hatujisifu wenyewe. Yeye ajisifiaye ajisifu kwa sababu anamjua Bwana. Ajisifu kwa sababu anamjua nani? Anamjua Bwana. Hatujisifu wenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunahubiri kweli ya Kristo, watu wamjue kweli. Kwa hiyo weka fedha yako katika madhabahu ya Bwana na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Usisite kuwashirikisha watu wengine katika swala hili la semina mahali hapa itakayofanyika mahali hapa. Tutaendelea kuitangaza tena na tena, na tutatoa taarifa nzuri kwamba itafanyika kwa muda gani na kwa siku ngapi tutatoa. Endelea kufuatilia chaneli hii ya UAMSHO WA KANISA TV, ambapo tumedhamiria kwa msaada wa Bwana kuamsha watakatifu wa Bwana waamke kwa ajili ya kujiandaa na unyakuo ambao Bwana yu tayari kuja, yu malangoni. Hatujui siku wala saa, lakini Biblia inasema hatukosi kujua, hatukosi kujua atakuja kama mwivi. Bwana awe pamoja na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sema amen.